Serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya mageuzi makubwa sana kwenye elimu ya ufundi na hususan elimu ya ufundi stadi. Hivi sasa serikali inagharamia ujenzi wa vyuo 64 vipya vya ufundi stadi kote nchini. Vyuo hivi vinaenda kuanzishwa kila wilaya, mbali na kwamba kuna vyuo vya aina hii vya ufundi stadi katika kila mkoa. Uanzishwaji wa vyuo hivi unaenda kufungua fursa kubwa sana kwa vijana wa Kitanzania kujipatia mafunzo na stadi mbalimbali za ujuzi ambazo zinaenda kufungua pia milango ya wao kuajiriwa au kujiajiri na hivyo kujimudu kwenye kujiongezea kipato au kushiriki katika kazi mbalimbali za ukuzaji uchumi viwandani na mahali pengine pote ambapo ujuzi unatumika. Kwa hiyo niendelee kuwatangazia hususan vijana mbalimbali waliohitimu mafunzo ya ufundi stadi, lakini pia na elimu ya ufundi katika vyuo vyetu mbalimbali vya ufundi vilivyotapakaa nchi nzima, kwamba Chuo cha Ualimu wa Ufundi Stadi Morogoro kinazo fursa lukuki maalum kwa ajili yao kuja kujifunza stadi za ufundishaji wa ufundi ili basi nao waweze kulisaidia taifa kwenda kupeleka hiyo nguvu kazi kwenye vyuo vyetu vipya vinavyojengwa kote nchini, tuweze kuwa na walimu wa kutosha na wenye mahiri sahihi za ufundishaji wa ufundi stadi. Hii ni fursa nyingine ya ajira, ajira ya walimu wa ufundi stadi. Kwa hiyo ni waase wote wenye sifa za kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi wachague kujiunga na mafunzo mbalimbali ya kozi za ualimu hapa Chuo cha Ualimu wa Ufundi Stadi Morogoro ili waweze kuongeza wigo wa kuajirika kwao. Makadirio ya awali sana yanaonyesha kwamba vyuo hivi vitakapokamilika kujengwa, vyuo 64, na ambapo tayari Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi ilikuwa imekwisha kujenga pia vyuo vingine 25 vilivyokamilika miaka miwili iliyopita, lakini pia pamoja na idadi nyingine ya vyuo vilivyoko hapa nchini, katika kipindi cha mwaka huu, katika kipindi cha mwaka 2025 tunategemea mamlaka itakuwa inamiliki vyuo visivyopungua 160. Kufikia mwaka 2025 VETA peke yake itakuwa inamiliki vyuo visivyopungua 160, na vyuo vyote hivi vimefanyiwa tathmini na kuonekana kwamba vitahitaji walimu au wakufunzi wasiopungua 3100. Hizi zote ni fursa mpya za ajira ambazo kupitia serikali yetu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan imezifungua. Kwa hiyo ni waase vijana wachangamkie fursa hizi za ajira zitakazoenda kutengenezwa kupitia fani au taaluma hii ya ualimu wa ufundi stadi. Wafike hapa Chuo cha Ualimu Morogoro wajipatie taaluma hii ya ualimu wa ufundi stadi ili waweze kufungua fursa za ajira na waweze pia kulisaidia taifa kutekeleza azima yake ya kuongeza fursa zaidi za vijana wa Kitanzania kujiunga na mafunzo ya ufundi stadi ili waweze kujipatia ujuzi mbalimbali utakaowawezesha kuendesha shughuli zao za kiuchumi na kuongeza kipato.